Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Dogo ametoka. Anaendelea kumwacha mwende nje.
Peter Leonard, matokeo hajanifurahisha.
Matokeo leo mmetoka sare na KMC kwa mara ya kwanza.
Yaani mimi mwenyewe nimesikitika sana.
Siku zote mmezoea kuwafunga, umesikitika na nini?
Mimi nimesikitika ni mfumo wa mwalimu. Matola ameingia na mfumo. Ujue mwalimu mzungu haongopi siku zote. Mzungu akikwambia mchezaji fulani mbovu, ujue ni mbovu. Kwa hiyo mwalimu itakiwa Matola atumie mfumo wa mwalimu aliyeondoka. Timu leo imepooza, timu kocha aliyeondoka timu ilikuwa inacheza kwa spidi kali. Leo timu imepooza.
Lakini mashabiki mmekuwa mkilalamika, hata kocha yule aliondoka Zoran mlikuwa mnalalamika kuwa mlikuwa mumtaki. Alivyoondoka lakini mlionekana kufurahi.
Sisi hatujasema kocha aondoke. Sisi tulikuwa tunahitaji kuanzia msaidizi wake ndio aondoke. Kutokea mwanzo sisi tunasema Matola ni kirusi ndani ya Simba. Leo ameshindwa timu.
Ana shida gani? Kafanya nini? Kwani yeye ndo anacheza uwanjani?
Si umeona leo timu? Timu imepooza. We mpaka Sako anamkimbilia, anamwambia, anamuelekeza. We mchezaji anatoka kule anamuelekeza we kocha.
Wanazingua. Lakini kocha Zoran aliondoka, alisemekana kuna wachezaji ambao walisema bado hawafiti katika kikosi.
Mimi na hasira kwa sababu moja, Matola akatukosea sana.
Kwani Matola ndo kacheza uwanjani?
Hajacheza, lakini yeye ndo alikuwa amepanga kikosi, kwa sababu kocha mkuu sisi hatuna. Yeye ndo kapanga kikosi na alishaona panapovuja wapi. Israel Mwenda tayari alikuwa ni njia ya KMC kupita. Why hakufanya sabu? Why hakufanya lolote?
Sasa amefanya zile sabu ambazo wachezaji wengine wameingia.
Israel Mwenda akacheza dakika ngapi?
Dakika 90.
Sasa nani aliyosababisha magoli? Mwenda. It's too much. Viongozi watuonee huruma. Sisi mashabiki ndo tunaoumia. Wao wamekaa pale juu hawaumii, sisi tunaumia.
Ndio kwanza mmecheza mechi tatu tu na leo mmetoa sare mechi moja. Kwa nini mmeshaanza kelele fujo hizo hamtaki Matola?
Kwa sababu si timu yetu sio asili leo eti kutetemeka. Sio leo sisi kutoka na KMC draw. Tena ndio wenyewe tunaitafuta. Haijawahi tokea, sio Simba ile ambayo sisi tunaijua. Wakae chini viongozi watafakari wapi panavuja.
Lakini jana taarifa ya kocha Zoran Maki kuvunjiwa mkataba wake, mlionekana mashabiki wa Simba kufurahia. Lakini leo tena mumtaki Matola.
Matola hatujaanza kumkataa leo. Siku nyingi. Makocha wote wakija yeye anabaki. Sasa safari viongozi wakae watafakari na yeye atoke, watuletee mwingine.
Lakini Matola ndo aliwavusha njia ya ahadi msimu uliopita mechi za mwisho.
Kitu kimoja, Matola sio kocha.
Hamumkumbuki hata kwa jema moja.
Matola sio kocha mkuu, yeye ni assistant kocha. Sawa? Sisi tunataka kocha kwanza, makocha wanaotuletea basi ikiwezekana waseme tuchange, sisi mashabiki tutachanga, tutuletewe kitu ambacho ni bora. Sisi sio leo hiyo kufika hivi. Alafu tunasema eti tutafika club bingwa kwa design hii mle ndani.
Shukrani sana.
Asante.
Dogo ametoka. Anaendelea kumwacha mwende nje.
Sisi tunaijua. Wakae chini viongozi watafakari wapi panavuja.
Lakini jana taarifa ya kocha Zoran Maki kuvunjiwa mkataba wake, mlionekana mashabiki wa Simba kufurahia. Lakini leo tena mumtaki Matola.
Matola hatujaanza kumkataa leo, siku nyingi. Makocha wote wakija yeye anabaki. Sasa safari viongozi wakae watafakari na yeye atoke, watuletee mwingine.
Lakini Matola ndo aliwavusha njia ya ahadi msimu uliopita mechi za mwisho.
Kitu kimoja, Matola sio kocha.
Hamumkumbuki hata kwa jema moja.
Matola sio kocha mkuu, yeye ni assistant kocha. Sawa? Sisi tunataka kocha kwanza, makocha wanaotuletea basi ikiwezekana waseme tuchange, sisi mashabiki tutachanga, tutuletewe kitu ambacho ni bora. Sisi sio leo hiyo kufika hivi. Alafu tunasema eti tutafika club bingwa kwa design hii mle ndani.
Shukrani sana.
Asante.
Morrison, Babla nani? Morrison ndio kila kitu. Babla aondoke.
Nani aondoke, kocha au Babla?
Babla ndo aondoke. Babla ndo alotufukuzia Morrison. Sio ndo kila kitu. Babla ndo katufukuzia Morrison. Morrison ndo kila kitu pale.
Yaani Matola kashakuwa kidudu kama alivyokuwa Djuma kipindi kile, yaani Matola aondoke.
Nani sio Babla aondoke au Matola aondoke?
Yaani Babla aondoke na Matola tumtaki. Aondoke. Sasa nataka yaani kocha akija aje na wasaidizi wake.
Kwani Babla yeye ndo anacheza? Kocha la Babla ni lipi?
Matola ndio kidudu.
Kocha la Babla ni lipi? Kosa la Babla ni lipi?
Kocha na kosa la Babla. Kosa la Babla kumkataa Morrison kindakindaki hapa analeta watu wanafanana. Anazingua. Anazingua. Unamtoa nani?
Mimi na hasira kwa sababu moja. Matola akatukosea sana.
Kwani Matola ndo kacheza uwanjani?
Hajacheza, lakini yeye ndo alikuwa amepanga kikosi. Kwa sababu kocha mkuu sisi hatuna. Yeye ndo kapanga kikosi na alishaona panapovuja wapi. Israel Mwenda tayari alikuwa ni njia ya KMC kupita. Why hakufanya sabu? Why hakufanya lolote?
Sasa amefanya zile sabu ambazo wachezaji wengine wameingia.
Israel Mwenda kacheza dakika ngapi?
Dakika 90.
Sasa nani aliyosababisha magoli? Mwenda. It's too much. Viongozi watuonee huruma. Sisi mashabiki ndo tunaoumia. Wao wamekaa pale juu hawaumii, sisi tunaumia.
Ndio kwanza mmecheza mechi tatu tu na leo mmetoa sare mechi moja. Kwa nini mmeshaanza kelele fujo hizo hamtaki Matola?
Kwa sababu si timu yetu sio asili eti kutetemeka.
Dogo amechoka. Matola ataendelea kumwacha mwende nje.
Lakini jana taarifa ya kocha Zoran Maki kuvunjiwa mkataba wake, mlionekana mashabiki wa Simba kufurahia. Lakini leo tena mumtaki Matola.
Matola hatujaanza kumkataa leo. Siku nyingi. Makocha wote wakija yeye anabaki. Sasa safari viongozi wakae watafakari na yeye atoke, watuletee mwingine.
Lakini Matola ndo aliwavusha njia ya ahadi msimu uliopita mechi za mwisho.
Kitu kimoja, Matola sio kocha.
Hamkumbuki hata kwa jema moja.
Matola sio kocha mkuu. Yeye ni assistant kocha. Sawa? Sisi tunataka kocha kwanza, makocha wanaotuletea basi ikiwezekana waseme tuchange, sisi mashabiki tutachanga, tuletewe kitu ambacho ni bora. Sisi sio leo hii wakufika hivi. Alafu tunasema eti tutafika club bingwa kwa design hii mle ndani.
Shukrani sana.
Asante.